وبركاته. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء، زانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء، فإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء، وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. الحمد لله, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesikia maneno mazuri yenye faida. Ndugu wa Kiislamu, akili ina dauri kubwa sana katika sharia. Akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika Al-Qur'anul Karim takriban mara 49 aya za akili tu kwa kila sigha katika Al-Qur'anul Karim. Akili ni kitu gani? Akili, wanawazuoni wanatuambia kwamba ni alquwwatul mutahayyaa fil insani liqabuli alilm, ni nguvu Mungu ambao ameijalia kwa mwanadamu ili apate kabilia ya kupata elimu. Ndio akili. Akili kama hii ikiwa ni kawia au quwa, nguvu kama hii ikiwa ni kawia, yule mtu huitwa dhaki. Tasikia fulani ana akili, kwa sababu kuwa yake ina nguvu. Na ikiwa ni dhaifu ataitwa kwamba huyu ni ghabii, hafahamu. Huu ni upande mmoja. Wanawazuoni wengine wanatuambia kwamba akili ni alilmu walfahmu annatij liquwwati almutahayya fil insan liqabul alilm, ni kuwa na elimu, ni kuwa na ufahamu, ufahamu ambao kwamba watokamana na ile kuwa ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu ili apate kabilia ya kufahamu maalumat. Kwa vigawanyo hivi viwili, wanawazuoni wakatuambia kigawanyo cha kwanza wanaita al-aqlu al-matbu', akili ya binadamu Mwenyezi Mungu alomjalia, al-aqlu al-matbu'. Ya pili, akili ya kuichuma wewe kusikia maalumat na kuzingatia na kufahamu, hii inaitwa al-aqlu al-masmu'. Ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim kuna watu amewalaumu, kuna watu amewatukana kwa sababu ya akili. Hawataki kufahamu, hawataki kufahamu. Kwa sababu hiyo Mungu kawakejeli, kwa sababu hiyo Mungu kawatukana, kwa sababu hiyo imekuwa ni sababu ya wao kuingia motoni. Akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutoe aya mbili tatu za kuhusiana na akili, alafu nije na kusudia nini, kwa nini akili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim atuambia inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi as-sum al-bukmu alladhina la ya'qilun. Shari ya viumbe, Mwenyezi Mungu amewapatia sifa hiyo, shari ad-dawabi 'inda Allah. Sababu ni nini? Alladhina la ya'qilun, hawatii akili, hawataki kufahamu watu kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuelezea sisi kuhusiana na wale ambao kwamba wameingia motoni, waliyadhu billah, Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tungekuwa sisi ni wenye kusikia na ni wenye kutumia akili, au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, hatungekuwa sisi ni katika watu wa motoni. Lakini ilipokuwa akili yetu tumeiacha sisi, hatuifanyii kazi, hatutaki kufahamu, hatutaki kuangalia, hatutaki kuedheka, imekuwa ni sababu kubwa ya akili kutokuwa wao kuingia wapi? Kuingia motoni. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu, afala taqilun, jamani, hamutii akili, hamuangalii. Makusudio yangu ndugu wa Kiislamu, kuna mambo mengine sisi ni lazima tutumie akili zetu, ni lazima tuifanyie kazi akili. Ala sabili almithal, ndugu wa Kiislamu, mijumuiko kama hini ambayo kuanzia mfungo sita na kabla ya mfungo sita na mpaka leo yaendelea, jumuiko la kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mwenye akili na mwenye kuzingatia hahitaji dalili, hahitaji dalili kwenda kupekua vitabu, ayati na ahadith kuhusiana na mijumuiko kama hili. Haya akili peke yake yatutosheleza sisi kwamba mikusanyiko kama hili ni mikusanyiko ya kheri, ya kuswaliwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kheri si kheri? Ya kusifiwa Bwana Mtume Muhammad ni kheri si kheri? Hapa tumeelezewa na khatibu wetu kwamba kuna alhaqiqa na aldhahir, uhakika na kitu dhahir. Uhakika ni sisi kufungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale maansar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kwamba nyinyi hamuridhiki, watu wachukue ghanima, wachukue mapesa, wachukue hayawani, lakini mimi niwe nyinyi, hamuridhiki nyinyi? Kwamba nini? Tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafungamano yetu yakiwa ni hakikatan na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mambo yanakuwa ni makubwa. Mtume Muhammad hakuwaambia maansar kwamba hamuridhiki mimi niwe na nyinyi basi kutoshea hapo, la. Ukiwa na Mtume Muhammad basi mambo yake yanakuwa ni mengine. Baraka zote utazipata wewe, khairati zote utazipata wewe, hamu yote itaondoka, ghamu zote zitaondoka, maradhi yote yatafanya nini? Yataondoka, kwa sababu unaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile wa'lamu anna fikum, matatizo yote ambayo kwamba tutaweza kukumama nao sisi, tumshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na uhakika, tuwe na yaqeen, tuwe na taalluki kubwa na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, tutumieni akili. Mara nyingi napiga mfano, nawaambia watu turegeeni nyuma kidogo kwa mababu zetu sisi, babu zetu, tuwaulize hali zenu zilikuwa namna gani nyinyi? Mbona maisha yetu leo yamebadilika? Mbona maradhi ni mengi? Mbona kuna sampuli ya kila aina ya maradhi, sukari, presha, sijui nini, kila aina. Na lenye kusikitisha zaidi, maradhi kama haya kila mmoja anayo, si wazee, si kina mama, si wanaume, si watoto, si watoto. Sikia, mtoto amezaliwa lakini ana sukari. Madhambuhu nini? Madhambi yake? Amefanya nini? Amekosea nini? Lakini mtoto ana nini? Ana sukari. Leo ndio hali yetu namna ilivyo. Tuulizeni wazee wetu sisi, mababu zetu, waulize babu, nyanya, haya mambo haya maradhi wakati wenu yalikuwepo? Takwambia mwanangu, elahi hatukusikia kamwe. Wacha maradhi haya, hata haya maradhi ya homa sisi ilikuwa hatujui. Ni mtu labda kwambia au mwana kichwa, twajua dawa Panadol aenda akanuliwe au apake mafuta, kwisha. Hakuna maradhi, hakuna chochote, hakuna hamu, hakuna ghamu.
Waishi hali ya kuwa ni wenye kustarehe, wana raha kabisa nyoyo zao, wana itmiinan, wametulia katika maisha yao. Ma sirru fi dhalik, ni siri gani waliokuwa nao? Kwa nini zama zao zilikuwa namna hii, zama zetu ziko hivi sisi? Siri kubwa ni taalluki yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na mafungamano makubwa walipoielewa aya ya Mwenyezi Mungu, wa'lamu anna fikum rasulallah, basi wakashikamana na Sayyiduna Muhammad, wakafungamana na Sayyiduna Muhammad, wakawa kila kitu chao ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabiul Awwal ikiingia, ulizeni mababu zetu namna gani miji ilivyokuwa yapambwa, barabara, majumba, aswaliwa Bwana Mtume Muhammad, vyakula vinatolewa, baraka nyingi ya enea, maradhi yote yaondoka, ghamu zote zinaondoka, hamu zote zinaondoka, kwa sababu ya taalluki yao kubwa, ya uhakika wao mkubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutumieni akili ndugu wa Kiislamu, turejeeni katika asili zetu kwa kutumia akili tu. Turejeeni katika asili zetu. Mababu zetu, nyanya zetu walikuwa asili yao wameshikamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kwenda kumwambia babu, basi nipe dalili. Babu, nataka dalili ya wewe kumswalia Mtume, atakupiga kofi. Nyanya, nipe dalili ya wewe kusoma maulidi, atakutandika. Pumbavu wewe, huoni baraka yote nyumbani iliyoko hii? Huoni utulivu namna ulivyo katika nyumba yetu? Wanaambia mimi nataka dalili. Wewe wataka dalili ya kusoma maulidi? Wataka dalili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivyo akili zifanye kazi, ndugu wa Kiislamu. Ulimwengu leo umeharibika, kila aina ya balaa tuko nao leo. Kila mmoja, kullu wahidin minna yashku dahrahu, kila mmoja ashtakia ulimwengu wake, si mtoto, si barobaro, si mama, si mzee, kila mmoja ashtakia. Kwa nini? Turejeeni katika asili zetu, tushikamane na asili zetu. Asili yetu ni kushikamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumswalia, kwa kumwimbia, kwa msifu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe na itibaa na kumfuata Sayyiduna Muhammad katika mambo yetu, wallahi yatakuwa mazuri na balaa zote ambazo kwamba zimetuingia zitaweza kuondoka zamani tutakaporegea katika asili yetu na kutumia akili. Wale wazee wetu wale, nikimalizia, walikuwa wasikia vile visa za Bwana Mtume Muhammad, baraka za Bwana Mtume Muhammad. Huyu mtume alipitia kwa Ummi Maabadi, akakuta kuna kijibuzi kimekonda konda, akakipapasa, baraka ikaingia. Mtume huyu, mtume huyu, wamemuingiza mtume, baraka ikafanya nini? Ikaingia. Wanasikia katika visa vya Jabir bin Abdullah katika Yaumul Khandaq, wanafukua mara mtume amekaza jiwe katika tumbo lake. Sayyiduna Jabir atambaa tambaa kwa siri, anakwenda nyumbani, anamwambia waziri wa ndani, kuna chochote? Hali ya mtume sio kwa, kipo kijibuzi kidogo kiko pale na unga kidogo. Hivyo fanya fanya, mimi nitakwenda kumwita mtume na watu wawili watatu waje. Mtume sana, ya Rasulullah, kuna tabaruku kidogo, kwa hivyo twende wewe na wenzako wawili watatu, twende kwa tabaruku. Hali si hali. Mtume ananyanyua sauti, ashaba Rasulillah, masahaba. Jabir awaita nyumbani, ya Rasulullah. Jabir awaita, twendeni nyumbani. Akaenda Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatia baraka. Mambo yalikuwa mazuri sana, watu wakala, masahaba zote wale ambao kwamba watu wa nyumbani, kila mmoja na chakula kikafanya nini? Kikabakia. Kwa sababu gani? Wamemuingiza Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba. Kwa hivyo wale wazee wetu hivi visa vilikuwa wakifanya kazi, wanayakini nazo, ndio ukaona na wao wakawa wana taalluki kubwa na Sayyiduna Muhammad, mafungamano makubwa na Sayyiduna Muhammad, wakaweza kufaulu.
Leo usomi mwingi ulipoingia, usomi mwingi ulipoingia, hii ni bid'a, hakuna kumswalia Mtume, hakuna kusoma maulidi. Natija ni hii, natija ni hii, majumba yaharibisie, majumba yetu yameharibika, mabanati zetu wameharibika, mabarobaro yetu wameharibika, maradhi kila aina, natija ya elimu nyingi hiyo. Nini? Na hizi ni khita za adau, ndugu wa Kiislamu, hizi ni khita za adau lislam, maadui wa Kiislamu wamesoma zikasomeka, wakaona hawa Waislamu kufaulu kwao kubwa ni kufungamana na Bwana Mtume. Kwa hivyo namna gani sisi tutaweza kuharibu haya mafungamano? Wata tuwatumie wao wao hawa hawa Waislamu, tena hawa hawa maduat wapande kwenye manabir wawakufurishe wenye kumswalia Mtume, wawaambie kwamba nyinyi ni ahlul bid'a. Hizi propaganda na shubahat zimeathiri, zilipoathiri baraka imefanya nini? Imeondoka. Turegeeni katika asili zetu, tutumieni akili ndugu wa Kiislamu, tufungamane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Hadha.